Tujiheshimu, huruma tuoneane.
Ndugu watazamaji wa Afrika TV Swahili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika programu yetu na utaratibu huu wetu wa vipindi vya Sawaid al-Ikha, ambapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunazungumzia mambo mbalimbali yanayogusa jamii yetu, na hasa tumelenga kuonesha Qur'ani tukufu na familia. Leo hii insha Allahu taala tutazungumzia jukumu la jamii katika malezi ya familia, jambo ambalo ndugu mtazamaji unapaswa kuelewa kuwa katika malezi kuna vitu vikuu vitatu lazima vishirikiane. Kwanza kabisa ni familia yenyewe, kwa maana alipo mtoto, alipo mwanajamii, kama mtoto katika mikono ya baba na mama au walezi au wanaoshika nafasi ya hao, tunasema hii ni sehemu moja. Sehemu ya pili ni mazingira ya jumla yanayemzunguka huyu mtoto au yanayezunguka familia. Sehemu ya tatu ni sehemu inayotoa taaluma maalum, ita chuo, ita school, ita madrasa, ita utakavyoita, ni sehemu ambayo inatoa taaluma. Lakini sehemu ya nne ni jamii kwa jumla. Sasa jamii kwa jumla ina mchango gani? Mtoto inawezekana kabisa akapata mafunzo mazuri, tukimaanisha familia hii imepata malezi mazuri kutoka mikononi mwa baba, mama, lakini imepata mafunzo mazuri kutoka madrasa, lakini jamii kwa jumla ambayo inakusanya hata mazingira yale, toka mtoto anatoka nyumbani kwake au kwao hadi anafika eneo la mafunzo maalum. Hapa kati kuna anawakutana nao barabarani wanajamii hao, masokoni wanajamii hao, magengeni wanajamii hao, ndani ya vyombo vya usafiri, mabasi, maboti, mitumbwi na kadhalika, mpaka anafika chuoni. Hawa wote hawa wana jukumu kubwa la kimalezi. Endapo mtoto alifundishwa dua ya kutoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, kaitamka, lakini tokea kituo cha basi hadi kupanda basi anasikia aidha watu wanatukanana, konda na mlipa nauli wanagombea chenji, au umefunguliwa mziki tu sijui bongo flava, ile bismillahi tawakkaltu ala Allahi inayayuka mara moja. Yale maadili mema aliyoyapata nyumbani yanahama mara moja. Anayoyapata njiani hapa, akifika huko shuleni au madrasani, nako pia kama kuna watu wakware, si wastaarabu, wahuni, waharibifu, wana nafasi kubwa ya kuharibu. Ndio maana basi imekuwa katika maadili ya Uislamu kwa kweli haturuhusiwi hata kutukana, hata ikibidi kusema neno zito dhidi ya mwingine, lakini tunapofanya hivyo tunaiharibu jamii. Mwanajamii au mwanafamilia, mtoto anaposikia wakubwa wanatukanana, hiyo ni tayari ya kuiharibu jamii. Akisikia wakubwa wanazozana, wanapigana, hii ni kuharibu familia. Kwa hivyo jamii tunaweza kusema ina jukumu kubwa sana la kimalezi baadhi ya wakati kuliko hata mwalimu, ingawa mwalimu yeye anachojivunia ni kwamba mafunzo anayatoa yameandaliwa ni maalum, yeye mwenyewe amesoma na amesomea ugawaji wa elimu. Anaposomea mtoto pameandaliwa kupokea elimu, ndio hichi anachozidi, lakini katika athari au kuathiri, huyu mtoto anaathiriwa sana na jamii. Hivyo tunataraji tupate jamii iliyostaarabika, jamii iliyokuwa imeleleka ili isaidie malezi ya huyu kijana ambaye ni sehemu ya familia. Na ndio maana tunasema mtoto huyu ni wa wote na si wa mtu maalum. Ndio maana tunashukuru kwamba katika nchi yetu kama Tanzania mathalan, ukiacha nafikiri na nchi nyingi ziko hivyo, mtoto ilikuwa anapokosea anaweza kurekebishwa na mtu yoyote yule, na ndio maana utaona mzao wa enzi hizo Ulizaa watu wenye nafuu, ndio kama hawa tunaona kina Sheikh Ndauga, kina Sheikh Ghulam. Lakini hawa watoto wa kidigitali wanaototolewa kama brela, kama vifaranga wa kuku wa kisasa, wanakosa vitu hivi, inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo tunataka ifahamike tu, mtu akitukana, ukiona watu wanagombana, shauri yao wataumizana. Hapana, hawa ndio wanaotuharibia jamii. Na kwa bahati mbaya, kwa kuwa mafunzo wanayoyatoa si rasmi, watoto wetu huyapokea kwa namna iliyokuwa, yani wanapokea kwa umakini sana. Ndio maana utakuta mtoto anaweza akawa asiweze kuhifadhi Qul huwallahu ahad mpaka mwisho, lakini akahifadhi wimbo wa Kilingala mwanzo mpaka mwisho. Anaweza akahifadhi wimbo wa kizazi kipya mpaka mwisho. Bali mtoto anaweza akawa hawezi kurukui vizuri, lakini akaweza kunengua hashakum, akacheza kiuno kutokana na yale anayoyaona. Kwa hiyo tunasema jamii ina dhima kubwa, lakini ningependa hapa niwapishe wenzangu ili na wao wachangie kile ambacho wanakiona. Lakini nataka kusema jamii isipuzwe. Vyombo vyenye mamlaka vihakikishe kwamba mwanajamii anapoharibu kidogo tu anatuharibia malezi ya familia kwa ujumla. Ningependa Sheikh Omar utupe mchango wako.
Kuna mfumo wa kijamii kwa ujumla wake. Kwa mfano amesema kuna mtoto anatoka nyumbani anakwenda kwenye kituo cha mafunzo rasmi, hapa katikati kuna mwendokasi, kuna daladala, kuna soko, kuna vitu kadhaa. Hivyo jambo ambalo naliona kwa sasa kama Waislamu, kama walezi, tulitakiwa tuangalie kwa jicho la pili. Kuna hichi kitu ambacho kimekuja kikikata anwani ya vituo maalum kama shule za kata, ili kuwaondolea watoto haja ya kusafiri kwenda eneo mbali kwenye kupata mfumo rasmi wa kielimu. Hilo ni moja. Lakini la pili, vituo hivi vya shule za kata ni vya kiserikali, kama vinaweza vikapatiwa fursa ya mafundisho ya dini yakawafikia vijana pale pale, kwa sababu wanatumia muda mrefu wakiwa pale, lakini kama hawapati mwongozo kutoka pale na ni lazima waende pale, utajikuta unaathirika kimalezi na jamii itakuwa inachangia katika hilo, kwa maana vijana wetu lazima waende kwenye mafunzo maalum, wanatumia muda mrefu wakiwa pale, wanatumia muda mrefu kati ya kwenda na kurudi, lakini kwa sababu mamlaka zimetoa fursa kwamba mafundisho ya dini wanaweza kwenda pale, iko nafikiri kuna haja ya jamii ya Kiislamu kuhakikisha katika hizi shule za serikali ambazo pia ni sehemu ya jamii na ndio zinachukua idadi kubwa ya watoto. Takwimu zinaonyesha shule za Kiislamu rasmi zinachukua 3% mpaka 5% ya wanafunzi wote kuwafikia wanafunzi wa Kiislamu, 3% mpaka 5%. Kwa hivyo 95% iko kwenye shule za umma, lakini kwa sababu serikali imetoa ruhusa kwa shule za umma kufundishwa dini na maadili, ina nafasi yake kuhakikisha kwanza msaada wa shule za kata karibu na makazi ya watoto, wasipitie mitihani mingi kabla ya kufika eneo rasmi, lakini pia wakifika pale fursa ya kuwafikia na kuwapa taaluma ya msingi inayofaa katika maisha yao ya leo na kesho ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Nilitaka niongeze kuicho kwa
Tumaliza. Naam, katika swala ambalo amelizungumza shekhe kuhusu jamii nayo pia inatakiwa kusimamiwa. Mimi ninasema kama alivyosema shekhe, ilikuwa zamani jamii yenyewe inasaidia malezi. Mimi nitoe mfano mmoja tu, Sheikh Twabani. Nakumbuka siku moja nikiwa mwezi wa Ramadhani, nimetoka uwanjani, nimecheza mpira, tayari jua limeshazama, natoka zangu huku nawahi nyumbani, nimeswali uwanjani ili kuwa iftari, nikapita sehemu nikakaribishwa, babu umewahi iftari? Nikasema nimeshiba, nikapita. Kumbe yule mzee baada ya kusema ile lugha nimeshiba, naenda zangu, naye kanyanyuka. Nafika nyumbani mimi ni ndo nakaa nishosha mkono, yule mzee naye kaingia, akanishika ukusini, akaniambia, wewe ulisema umeshiba, kwa maana leo hujafunga? Ah, nimefunga. Sasa kama umefunga, chagua mawili, nikuchape bakora mbele ya mzee wako, ama turudi kule ulikosema umeshiba, ili mimi na wewe tufuturu.
ulikoshiba,
Wakati huo mimi nimekaa namwangalia mzee, mzee ala hana habari, yeye anaangalia futari yake anayokula, wala hasemi chochote. Sasa nikaona mambo ya kutia na bakora Ramadhani hii, ikabidi ninyanyuke sasa nirudi, na ni mbali, sio kama ni karibu, ni mbali.
Nikarudi kule, nilipomaliza kula mzee akaniuliza, je, baba umekutilia sumu, umedhurika? Hapana, nenda zako nyumbani. Sasa utakuta namna wazee walivyokuwa wanashirikiana. Sasa mzee pale hakutia neno kuona kwamba huyu kwa kuwa mzazi mwenzangu amekuja, huyu kule alikaribishwa akakataa, amesema nimeshiba, kala wapi? Na mzee kaacha kufuturu kaja nyumbani. Sasa hii kweli Sheikh Twabane ni namna alikuwa wazee wetu walikuwa wanashughulika katika malezi. Hata niki swala jingine, madrasa ilikuwa kila Alhamisi inakuja timu ya wazee wanataka attendance ya wale walikuwa wiki nzima hawajaja madrasa, wanakuja na bokora zao wazee. Wakifika pale wao mwalimu anaambiwa kaa kule na kiti chako, wanaanza Muharram Mziwanda, naam, siku tatu hujaja madrasa, pita mbele huku. Wanaitwa kama ni watu 10 20, wazee wanapiana, wewe chukua wawili, wewe chukua watatu, zinatoka bakora. Na ukihisabu moja mbili, mzee anaendelea sasa zikafika 50. Sasa unakuta wazee walikuwa wanashirikiana katika malezi, na ukirudi nyumbani ukisema mimi nimechapa, mzazi na yeye anakuongeza.
Manake unamtangazia kwa ulifanya makosa.
Sasa kweli jamii kama alivyosema Sheikh inahitaji nao jamii kulelewa, na Sheikh Kunduchi akaongeza, ni kweli sasa hivi hatuna hiyo jamii ya maana hiyo. Basi zile kule mashuleni kule tutumie nafasi ya kuwafundisha watoto wetu masala ya dini.
Ndugu watazamaji, maeneo haya ambayo tunayagusia ya jamii na malezi ni makubwa mno, lakini muda si rafiki kwa kipindi chetu cha leo. Tunawaarifu na kualika tena kipindi kijacho. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Afrika TV Swahili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunakukaribisheni katika kipindi chetu hiki cha Sawaid al-Ikha ambacho tunadadavua na kuangalia masuala mbalimbali, lakini ili kupata vitu mbalimbali na kwa wakati unaofaa, leo hii ninaye mbele yangu hapa Fadhilat Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga, Allah muhifadhi, na machache ya kumuuliza katika kipengele hichi ambacho tunataka tukizungumzie. Kipengele chetu ni kuangalia migogoro, matatizo ndani ya ndoa ambayo ni sehemu ya familia yanayotokana na kutotekeleza wajibu na majukumu yake mtu. Kwanza tuangalie eneo hilo, migogoro inayotokana na kutotekeleza ipasavyo majukumu ndani ya maisha ya familia ya wanandoa. Ningependa maelezo kwako kutoka hilo.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asante sana, nashukuru shekhe wangu Shekhe Taha Suleiman Bane na pia ndugu zangu watazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na shekhe ametaka tufahamu, tueleze migogoro ambayo inayotokana katika ndoa kwa kutofata niseme utaratibu labda. Ni kwamba tunaposema migogoro ambayo inajitokeza, migogoro ni ile hali ya kutofautiana katika mtazamo au katika makubaliano katika hali yoyote ile. Kama mnavyofahamu masala ya ndoa, kuna mambo mengi sana tumeelezwa pale. Yawezekana kuna masharti tuliwekeana katika ndoa au kuna utaratibu tulikubaliana katika ndoa yetu. Kuna utaratibu wa kukubaliana, kama utaratibu ule utakuwa hauna uharamu, ni utaratibu unakubalika. Sasa gogoro linalotokana na hapo ni pale imetokea kwenda tofauti ya yale makubaliano ambayo tulikubaliana katika yale masharti ambayo walikubaliana wale watu wa ndoa. Hilo ndani ni gogoro. Lakini kuna mgogoro mwingine, ni mgogoro kutokana na ule uhalisia wa taratibu na kanuni za ndoa kwa mujibu alivyoziweka Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Zinafahamika kanuni hizo, zinafahamika. Sasa kitendo cha kwenda kinyume tu na kanuni zile kwa haki ya mmoja kwa mwingine na mwingine kwa mwingine, hii ndio inaitwa ni migogoro au ni tatizo ambalo limeshatokea katika ndoa.
Sasa hapa tuangalie kwa mfano, utakuta mtu anaoa pale, anamuoa kadhaa kadhaa, mahari 800,000, nimelipa hizo 500,000, 300 nitamlipa insha Allahu taala. Sasa mwanandoa huyu pale ameahidi atamlipa, na mara nyingi huwa hasemi tarehe gani.
Sasa inakuja chukua wanaishi watu hata miaka 10, 15 hajalipa. Hii tunaweza kuchukulia ni katika migogoro au inaweza kuleta madhara ya kutotekeleza maelewano au taratibu za ndani ya ndoa. Kwa mfano ucheleweshaji wa kumlipa mtu mahari yake. Mtu toka ulikuwa anadaiwa mahari pengine 100,000, inakaa pengine hata miaka 10 hajalipwa.
Naam, ni ukweli, kwa sababu haya yametokea sana na huwa yanakuja kuwa ni sehemu ya kuongeza mgogoro pale unapotekana mgogoro mwingine. Tumekuwa na mazoea makubwa sana katika kweli katika ndoa zetu kuzoea tu kwamba nikitoa sehemu yote ya mahari au hata nisipotoa nikatoa kauli nitaoa. Lakini hii ni haki ya mtu, na kama ni haki ya mtu, haki itekelezwe, ndio wajibu wa Muislamu kufanya namna hiyo. Lakini watu katika ndoa wamechukulia kuna uwepesi fulani na urahisi fulani. Matokeo yake mtu anakuwa anaishi namna hiyo, halipi pesa zile, hatoi. Sasa linakuja baadaye pale katika mapenzi yale huenda lisionekane kama ni gogoro kwa sababu tu kufichwa na ile hali ya kuridhiana na mapenzi. Lakini inapotokea kuna tatizo la aina yote ile kutokufahamiana kwa watu wawili hawa, basi hilo huja na kuwa gogoro kweli kweli. Tena sio gogoro, ni gogoro ambalo linazua gogoro lingine tena.
Sasa Sheikh Abdullah, hapa athari zake ni zipi kwa familia?
Athari katika familia kwanza ni athari, kuna athari ya maanawi. Kwanza katika familia kuonwa, wakati watu mnatazamana vibaya, halafu unaonwa kumbe unadaiwa hata mahari. Hii ni athari kubwa sana, tena ni athari mbaya, ni athari ambayo inamchoma mtu nafsi yake. Yaani dunia nzima litawekwa wazi kwamba unadaiwa mahari, jambo ambalo lilikuwa ni dogo ungelimaliza. Hiyo ni athari vile vile. Lakini athari kujisababisha dharau.
Ndio maana siku hizi imezoeleka pengine, jamani, tunataka kusalia maiti, jamani, kama kuna mtu anamdai na nini, kwa pale kimya, nendeni ndani kama ulizeni pengine mahari yake na nini, inachukuliwa kama ni kitu tumekizoea mno kuchelewesha.
Ndiyo, sawa. Kwa hiyo tumechelewa kufanyisha, lakini athari yake sasa ndio hiyo, kuzua aibu. Ni aibu kwa familia, aibu kwa mwenyewe. Mfano wa familia ya fulani, hata kina fulani, yani maiti inadaiwa deni la mahari. Kwa hiyo hapo sasa kikawaida ile aibu inaenea katika nini? Katika familia. Ndio kashakufa mathalan, ni familia yote. Sasa ni jambo kubwa sana, ni mgogoro ambao sio mzuri wala hauna maana kuwepo, lakini unasababishwa na watu.
Inaonekana inadaiwa. Ni kweli. Sasa kwa sura hii unawahusia nini wanandoa? Maanake tunaposema migogoro sio lazima iwe mume tu anakiuka baadhi ya maagizo ya mke au mke tu anaagiza anakiuka. Tuchukulie ni pande yoyote inaweza ikatoa. Kwa hiyo unachohusia wewe hawa wanandoa ili wasiingie katika migogoro aina hiyo, unahusia nini?
Usia wangu mimi katika ndoa, katika upana wake, kwanza katika upande wa hili tumelizungumza hili, ni kujitahidi mtu kujipanga. Ndoa sio kifo, ndoa inapangwa, na kama ndoa inapangwa, ndoa inachukua shakli ya sherehe, na jambo lote ambalo la kisherehe huwa linapangwa. Sasa tupange ili tuepukane na hilo gogoro ambalo linaweza likatokea, hiyo moja. Lakini ya pili, katika ndoa hiyo hiyo, kwa sababu tunaambiwa ndoa ni kitu adhimu kweli kweli, ndoa ni nusu ya dini. Sasa kama ni hivyo, ni jambo ambalo litakalo liangaliwe sana lisiingie katika migogoro. Na ili tuepuke na migogoro katika ndoa ni zile kanuni. Mfano, wanadamu wawili watagongana tu, lakini kwa mke na mme kuna maelekezo tumepewa ndani ya Qur'ani. Imetokea matatizo, wewe mwanamume pita hapa, mpe mawaidha mwanamke. Imetokea tatizo, muhame kwenye kitanda. Imetokea tatizo, mpige pigo ambalo haliumizi, la ishara tu kwamba ndo kasirika. Imeshindikana pale, tafuta mahakimu wa huku na huku. Hizi taratibu hizi ndizo suluhisho pekee la kuepusha migogoro ambayo haina ulazima. Na hata kama imefikia kwenda kuachana vile vile, basi tuangalie taratibu za kuachana ili hii migogoro isiendelee hata baada ya kuachana, bali ule umoja na taalufi na kuwa pamoja kuendelee. Kwa hiyo na usia wangu mimi, nafsi yangu na nyinyi ndugu zangu watazamaji, tujitahidi kuangalia muongozo wa Qur'an ambao umetuwekea namna gani ya kuendea ya kuishi ndani ya ndoa ili kuepuka migogoro ya aina yoyote ile ambayo ni migogoro. Mgogoro wote sio mzuri, mgogoro wote unaharibu. Sasa ni kuangalia tu yale mambo ambayo yakifanyika hayo Yakizingatiwa hayo, migogoro haipatikani. Tusiipe fursa migogoro kupatikana kwa kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuelekeza. Basi.
Hivi kwa kumalizia eneo hili, hivi hii migogoro inayotokana na kutotekelezeka maelekezo ya wanandoa, aidha amekiuka mume au ni jambo mtambuka, yana athari yoyote katika jamii kwa ujumla wake, au madhara yake, athari zake zinaishia kwa wanandoa peke yao?
Naam, ni swali zuri sana.
Bahati mbaya au nzuri, ekonomita inakataa. Inshallah hilo tutalipa nafasi nyingine.
Inshallah.
Na karibu tena mtazamaji wetu kwenye vipindi vijavyo insha Allahu taala. Tunakuaga huku tukitarajia tutakutana tena na tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
SAWAID IKHA, SAWAID IKHA, SAWAID IKHA. Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.